Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Praise the Lord. You can greet me wherever you are this morning. I humble myself before the Lord today. And I want to thank God very much for this day, because God is the creator of heavens and earth, and God has a good purpose for each one of us. And God only wants you to dwell in His presence. God only wants you to be able to surrender your life to Him. Hallelujah. Sasa mimi nashindwa, kuna watu Mungu aliwaleta hii dunia, sasa wamemgeukia Mungu, hawamtaki Mungu kwa sababu tu Mungu aliwapenda, Mungu akawabariki, wakapata pesa. Sasa siku hizi ati wanakula vizuri, tumbo imeanza kufura na kunywa kitu yote yenye wanataka. Sasa wanamsahau Mungu tu kwa sababu ya chakula. Na chakula ni vitu hautazikwa na chakula. Ukikufa mambo yako ya kukula inaisha hapo, na chakula haiwezi kupeleka mtu mbinguni. Sasa wewe unafaa umheshimu Mungu, wewe unafaa uache maovu, wewe unafaa umuogope Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii chakula tu inasababisha watu wengine waende jehanamu. Chakula tu yenye unakula, alafu unaenda kwa choo, unaenda unawacha huko ndani ya choo, unaingia huko. Chakula ndio inakufanya wewe uende jehanamu kweli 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 tu wapendwa. Ati wewe unamkataa Mungu kwa sababu ya chakula. Kuna watu pia wanatenda maovu kwa sababu ya chakula. Ati unadanganywa, mtu anakudanganya tu na chips, alafu unaenda jehanamu kwa sababu ya chips. Unaenda jehanamu tu kwa sababu ya soda. Umechagua jehanamu kwa sababu ya chakula. Ati unataka uponde raha ukule vizuri. Sasa watu wanakudanganya, unaanguka kwa usherati, unamkosea Mungu kwa sababu ya chakula. Ilhali Mungu ako na uwezo wote wa kukupea kitu yote yenye unataka, chakula yote yenye unataka kukula. Lakini wewe umechagua njia ya shetani. Umechagua kutenda maovu kwa sababu unataka ukule ushibe. Na sasa ukishakula ushibe alafu uende jehanamu uteseke huko milele na milele, itakusaidia na nini? Na jehanamu hakuna chakula. Utaenda huko utateseka kila siku ya maisha yako ukiteseka huko. Sasa kwa nini wewe uchague tu kuenda jehanamu kwa sababu tu ya chakula? Chakula kitu yenye unakula, na hata ukishakula asubuhi, hiyo chakula haitakaa kwa tumbo yako mpaka jioni. Itakuwa waste, alafu utapeleka kwa choo. Sasa kwa nini uendelee kutenda maovu? Beloved people, today you need to choose to honor God in your life. You need to obey the commandments of God in your life. Let nothing hinder you from entering the God's kingdom in heaven. Even if it is food, say no. If it is alcohol, say no. If it is bhang, say no. If it is robbery, say no. If it is witchcraft, say no. Kuna watu wanaona Mungu hawezi kuwasaidia. Ati sasa wewe unataka kutembelea waganga na wachawi. Ati unaona sasa umekaa miaka mingi hujapata mume wa kukuoa, hujapata bibi ya kuoa, umekaa miaka mingi unaona watu wenye ulisoma nao wengine wamepata gari, wengine wako na gari mzuri mzuri, wamejenga manyumba mzuri mzuri. Sasa wewe unaanza kuenda kwa waganga ati sasa wakusaidie njia zako zinyooke, ati milango zako zilizofungwa zifunguliwe. Wewe unamtendea Mungu maovu, because God does not like witchcraft. God hates witchcraft. And everyone who practices witchcraft will go to hell unless they repent and turn away from witchcraft. Mungu ako na uwezo wote wa kukusaidia, wa kukufungulia manjia zako zote, zile milango zako zote zenye unaona zilifungwa, Mungu ako na uwezo wa kuzifungua zote. Anataka wewe uache maovu, uache kutenda dhambi. Mungu anataka wewe mwenyewe umkimbilie. Anataka umtumainie. Mungu anataka wewe upate wokovu katika maisha yako na utembee na yeye na utembee na wokovu kila mahali uendapo. Mganga hawezi kukusaidia. Mganga hawezi kukusaidia uingie mbinguni, hawezi kukutolea mashida zako. Ni shetani tu anadanganya watu hii dunia. Ati ukipata shida tembelea mganga, alafu uende huko akuitishe pesa mingi, akuitishe chakula, kuku nini, alafu ubaki na mashida zako. Ilhali Mungu ako na uwezo wa kutusaidia bila malipo. Mungu hahitaji umlipe ndiye akusaidie. Mungu hahitaji kitu yoyote. Anahitaji tu wewe mwenyewe ujitolee kutenda mema, ukubali wokovu, ukubali kuacha dhambi, ukubali kumfuata na atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana wapendwa. Unaweza kunisalimia mahali popote ulipo siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Ninashukuru Mungu sana siku ya leo kwa sababu Mungu ni mweza yote, na wale wote ambao wamelemewa na mizigo na mashida ya hii dunia, wakimkimbilia Mungu anawasaidia. Sasa usifikirie ati sasa unaona maisha ni ngumu, afadhali ujiue. Ukijiua wewe utaenda jehanamu, lakini Mungu anakupenda sana. Mungu anataka tu wewe ukubali kumfuata katika mashida zako zote, katika kila hali unayopitia katika hii dunia. Mungu atakusaidia. Wewe mwenyewe ukikubali siku ya leo kukaribisha wokovu katika maisha yako na kuamua kutembea na Mungu, kumfuata Yesu na kuacha maovu na kutenda mema, Mungu atakusaidia. Usifikirie ati sasa kuna wengine wanafikiria ati ukijiua unaenda mbinguni, wewe unaenda jehanamu, kwa sababu Mungu hapendi wewe ujiue, na ukijiua umeenda kinyume na mapenzi yake, na kwa hivyo atakuhukumu. Wewe utaenda jehanamu huko uteseke milele na milele. Lakini Mungu anakupenda sana katika mashida zako zote zenye unapitia hii dunia, Mungu bado anakupenda. Hata kama ulilala njaa jana, hauna chakula, hauna pesa ya kulipa rent, Mungu anakupenda sana kuliko kila mtu katika hii dunia. Mungu anakupenda kuliko jinsi rafiki yako anakupenda, kuliko jinsi baba yako hapa dunia anakupenda, kuliko jinsi bibi yako anakupenda. Mungu anakupenda kuliko jinsi bwana yako anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, beloved people. Hallelujah, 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 hallelujah. Wapendwa, ningependa kuwahimiza kila mmoja siku ya leo ya kwamba ni vizuri sana wewe siku ya leo uamue kumfuata Yesu, kwa sababu sisi tulikuja hapa duniani na tujakuja hapa kuishi hapa milele. Sisi tumekuja hapa kuishi hapa kwa muda mfupi sana sana, kisha tutaondoka. Alafu kuna maisha mbinguni ya umilele na pia kuna kuteseka jehanamu milele na milele.
Sasa wakati tunapoishi hapa duniani tunafanya uchaguzi, kwa sababu ukishakufa hauwezi kuokoka kama umeshakufa, hauwezi kutubu dhambi zako wakati umekufa. Siku yenye utakufa, kama ulikuwa mtenda dhambi, basi wewe unaenda jehanamu. Kama ulikuwa mtenda haki, ulikuwa unampenda Mungu, ulimhofu Mungu katika maisha yako, basi utaenda katika ufalme wa mbinguni. Haleluya! Siku ya leo unafaa ufanye uchaguzi, kwa sababu tukiishi hapa duniani hakuna mtu mwenye anajua siku yenye atakufa, na hujui siku gani Yesu atarudi, kwa sababu hata kuambia ati anakuja siku fulani. Yesu anakuja kama mwizi, na wakati wake na wakati wa Yesu kurudi imekaribia sana sana. Ndio kwa sababu unafaa leo uache maovu, uache dhambi. Leo unafaa uache ukahaba. Leo unafaa uache umang'aa, umpokee Yesu, kwa sababu Yesu anarudi kuhukumu dhambi, na wale wanatenda maovu wote wataishia jehanamu. Mungu bado anakupenda, amekusababisha ukuwe unaishi hadi siku ya leo, ilhali watu wengi sana wamekufa. Watu wenye walikuwa matajiri, walikuwa na pesa mingi sana, watu wenye walikuwa na mali mingi sana wamekufa, wakawacha hizo mali, wakawacha pesa. Sasa wewe bado umemkataa Mungu kwa sababu unaona uko na pesa mingi, ilhali watu walikufa wakawacha hizo pesa. Watu walikufa wakawacha manyumba mzuri mzuri. Watu walikufa wakawacha magari mzuri mzuri. Watu walikufa wakawacha mabibi bibi wazuri wazuri. Watu walikufa wakawacha mabwana wao. Sasa wewe umemkataa Mungu kwa sababu unaona bibi yako atatoroka wakati utaanza kukua mtenda haki. Ati bibi yako atakutoroka ukikubali kuokoka. Sasa kwa nini unaona ati wewe unaona ati afadhali ukae na bibi yako alafu uende jehanamu? Ukae na bibi yako hapa maisha mafupi sana alafu uende uangamie jehanamu. Mimi kama ningekuwa wewe ningemchagua Mungu. Afadhali bibi yangu atoroke aende kabisa, nibaki na Mungu niingie mbinguni. Hata ni Mungu ndiye anapea watu bibi. Akienda Mungu ataleta mwingine, na Mungu asiponiletea bibi mwingine nitaenda mbinguni. Hiyo ndiyo ya maana sana katika hii maisha. Watu wengine wanakataa wokovu ati bwana yake alimkataza, alimwambia siku yenye ataokoka aende kanisani, mambo yake itaisha siku hiyo na watawachana, arudi kwao. Ati sasa umekataa wokovu. Ati sasa unajihimiza unasema, oh, you know, even the Bible says let us wives submit to your husbands. Don't submit to your husband if he is leading you astray. Submit fully to the word of God. You only need to submit to your husband if he's leading you in the right way. But you don't need to submit to your husband when he is leading you to hell. Beloved people, praise the Lord. God is coming to judge those who live for themselves, those who live in wickedness. Mungu anakuja kuhukumu wale ambao wameamua kuishi maisha yao ya kutenda dhambi. Kila siku wanaamka asubuhi wanamkosea Mungu. Mungu anakuja kuwahukumu. Sasa wewe leo unafaa utubu sana, uokoke, uache kumkosea Mungu. Mungu anataka kukusaidia uingie mbinguni na wewe hauoni. Wewe unaona maisha ni raha hii dunia. Kula ukunywe, uende choo, ukule ukunywe, uende choo, ufanye mambo yako. Hiyo ndio maisha wewe unaona ni mzuri, lakini hauoni maisha ndani ya Kristo ni mzuri hata kushinda hii maisha yenye tunaisha hii dunia, kwa sababu maisha ya mbinguni ni mzuri sana. Mbinguni hakuna kukufa, mbinguni hakuna njaa, mbinguni hakuna wezi, mbinguni hakuna Hakuna shortage yoyote mbinguni. Vile hapa duniani saa zingine kuna shortage ya chakula, kuna upungufu ya chakula. Mbinguni hakuna upungufu yoyote, kuna chakula mingi sana, utakula mpaka utosheke, mpaka ukule ukule. Sasa kwa nini saizi wewe hapa umkatae Mungu tu kwa sababu ya chakula yenye utakula? After 3 hours chakula ikuwe imekuwa digested, kila kitu imefanyika, uende choo upeleke hizo chakula huko kwa choo. Kwa nini wewe saizi unamkataa Mungu hapa kwa sababu ya chips na soda? Unakataa Mungu saizi kwa sababu ya chapati na nyama na kuku, vitu zenye hazitakusaidia kuingia mbinguni. Mimi hata kama sina chakula, afadhali nikae hivi, najua vizuri Mungu atanisaidia. Kama ni mapenzi ya Mungu nitakula, na kama si mapenzi yake sitakula, na yote itakuwa kwa utukufu ya Mungu Baba, kwa utukufu wa Mungu Baba. Sasa wapendwa, Mungu si ako na uwezo wa kukusaidia, ya kukutwalia, ya kukupea chakula ya kila siku, ya kukusaidia kulipa nyumba yako. Mungu ako na uwezo wote wapendwa, lakini sisi tunamkosea Mungu, tunakaa tunadunisha Mungu, tunaona Mungu hawezi kutusaidia. Sasa unageuka unakuwa kahaba, ati unatafuta pesa ya kulipa nyumba, unatafuta pesa ya chakula, na Mungu anataka tu mtumainie. Mungu anataka ukuje kwake jinsi ulivyo na atakusaidia. Haufai hata ujiue kwa sababu maisha imekuwa ngumu juu utaenda jehanamu. Beloved people, the word of the Lord says from the book of Nahum chapter 1, Nahum chapter 1 verse 7. The Lord is good, a refuge in times of trouble. He cares for those who trust in him. Choose to trust in God today. Chagua kumtumainia Mungu siku ya leo. Atakuwa mwema kwako, atakusaidia sana sana sana. Mungu anakuhitaji tu siku ya leo uache maovu. Anataka ukaribishe wokovu katika maisha yako. Mungu anahitaji wewe siku ya leo ukuwe mwaminifu kwake. Mungu anataka ukubali kumfuata Yesu. Mungu anataka siku ya leo uache dhambi tu, wacha tu rahisi tu wapendwa, ni rahisi sana kuacha tu dhambi, alafu uanze kutembea katika njia za Mungu. Atakusaidia, atakupea chakula ya kukula kila siku, atakupea rent, atakupea nguo, atakupea viatu utavaa, atakupea kila kitu yenye unataka. Mungu ako na uwezo wote, aliumba mbingu na nchi. Mungu anasaidia hata ndege angani wanakula na hawafanyi kazi. Hakuna mtu anawalipa pesa ya kununua chakula na kufanya nini. Sasa wewe unaona Mungu hawezi kukusaidia kweli kukupea tu chakula? Unaona Mungu hawezi kukupea pesa ulipe nyumba yako rent? Kweli kweli. Wapendwa, leo tubadilike. Leo tuchague kubadilika na tutubu sana, Mungu atusamee. Tubu sana, Mungu akusamee uingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Usikatae Mungu hata kama Mungu alikubariki kuna kila kitu yenye unahitaji katika hii maisha. Usimkatae Mungu, kwa sababu hizi vitu za hii dunia zitaisha, hazitakupeleka mbinguni. Hizo mali uko nazo, hiyo nyumba mzuri uko nayo, huyo bibi mzuri uko nayo, bwana mzuri uko nayo, ukikataa Mungu kwa sababu ya bwana yako ama bibi yako, ole wako, utaenda jehanamu. Na huko ni kulia na kusaga meno milele na milele. Hakuna kukula jehanamu, hakuna hata kukunywa maji huko. Sasa saizi wewe unakataa Mungu hapa juu ya chakula, jehanamu utakaa huko milele na milele bila kukula kitu yoyote. Mimi hata afadhali njaa, hata kama ni njaa, wacha njaa iniue, lakini niingie mbinguni, kuliko mtu anidanganye nipeleke jehanamu juu ya chips ya 50 bob, juu ya soda ya 30 bob, kuliko mtu anipeleke jehanamu juu ya chips.
Ya 50 bob ama 30 bob. Wacha mimi nikae hivi na njaa yangu, Mungu atanisaidia nikule siku yenye atapenda, na nisipokula afadhali nikufe njaa, lakini niingie mbinguni, kuliko nidanganywe hapa na chakula nikule niende nipeleke ndani ya choo alafu niende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa na utukufu na shukrani ni kwa Mungu Baba. Bwana Yesu na awabariki sana na awapende na awatende mema.